Kwa kuwapenda watu.
You can express kindness by giving people.
Unaweza ukaonyesha wema kwa kuwapa watu.
You can show kindness by giving sacrifice.
Unaweza ukaonyesha wema kwa kutoa sadaka.
You can just show a kindness by listening to people.
Unaweza ukaonyesha wema kwa kuwasikiliza watu.
You can show kindness by helping people.
Unaweza ukaonyesha wema kwa kuwasaidia watu.
When you see there's someone who is suffering in the hospital,
Unapoona kuna mtu fulani anateseka hospitalini,
then you decide to go to contribute some amount of money to that patient.
alafu unaamua kwenda kuchangia kiasi fulani cha pesa kwa mgonjwa yule, huo ni wema.
That is kindness. So by doing that, if you are doing that, hallelujah, and that patient is admitted in the hospital somewhere.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kama umefanya hivyo, haleluya, na yule mtu amepelekwa hospitalini sehemu fulani,
So when you are giving that sacrifice, that is showing kindness.
unapotoa hiyo sadaka, hiyo ni kuonyesha wema.
Unfortunately enough,
Mbaya zaidi,
there are some people, when we are deciding to show mercy, are separating themselves.
wengine wanapoonyesha wema, wengine wanajitenga wao wenyewe.
You need to make sure you join with those people who are showing mercy.
Unatakiwa kuhakikisha kuwa unaungana na watu wote wanaoonyesha wema.
The Bible says in Acts chapter 9, verse 36.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 36,
In Joppa there was a disciple named Tabitha,
na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha,
which when translated is Dorcas,
tafsiri yake ni Dorcas,
who was always doing good and helping the poor.
yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa.
And at the time she became sick and died, and her body was washed and placed in an upstairs room.
Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani.
The Bible says, Lydda was near Joppa, so when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him and asked him, "Please come at once."
Biblia inasema, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Peter went there, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile nkanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Let me make a step there on 42.
Ngoja turuke kwenye mstari wa 42.
41, sorry.
Mstari wa 41 tafadhali.
He took her by the hand and helped her to her feet. Then he called the believers and the widows and presented her to them alive.
Akampa mkono akamwinua, hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai.
Hallelujah.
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 What does it mean here?
Hii inamaanisha nini hapa?
The good you did sometimes can raise you from death. Meanwhile, you are not understanding you have died.
Wema wakati mwingine unaweza kwa kunyanyua wewe kutoka katika kifo, wakati ambao wewe huelewi kuwa umekufa.
Hallelujah.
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 Because if you have died,
Kwa sababu unapokuwa umekufa,
those people who are gathering are the ones who understand that this person has died.
watu wote waliokusanyika ndio wanaoweza kuelewa kuwa huyu mtu amekufa.
What do I mean?
Kitu gani namaanisha hapa?
When you are facing problems,
Unapokutana au unakabiliwa na tatizo fulani,
there is sometimes you cannot be out of those problems unless it comes that the goodness you did comes before you to bring the to move or to remove the problems which you are facing.
wakati mwingine unaweza kukutana na tatizo, lakini wewe usiwe na uwezo wa kutoka katika tatizo, ila tu ile neema ambayo ule wema ambao umefanya kwa watu ndio ukakusaidia wewe kutoka kwenye tatizo lile.
So you see, the goodness can remove you from problems.
Kwa hiyo unaweza ukaona wema unaweza kufanya wewe kutoa katika tatizo.
So whenever you are doing goodness, sometimes people are getting accidents
Kwa hiyo kila unapofanya wema, wakati mwingine watu wanaweza kupata ajali
in various places.
katika maeneo mbalimbali.
Then you hear someone say, oh, I know this person.
Alafu namsikia mtu fulani akisema, ninamjua mtu huyu
And I remember one day he or she did this and this.
na nakumbuka siku moja huyu alifanya hiki na hiki, ngoja nimsaidie.
Let me help him. So he picks among of those people who are lying and bleeding, he picks one person he understands.
Kwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wamelala pale, anachukuliwa mtu mmoja tu ambaye alikuwa anamuelewa, anaamini
They are bleeding. They are bleeding a lot of the blood.
anatoka damu ya kutosha,
And all the people are bleeding.
na watu wote wanatoka damu,
And he is picking someone he knows.
na anamchukua au anachagua mtu fulani ambaye anamfahamu.
Sometimes it's something which is compelling him or her to uplift this one which whom he knows is because of the goodness he did one day.
Wakati mwingine anapokuwa amechagua kumchukua mtu fulani anayemjua, ni kwa sababu kuna siku moja ambayo alifanya wema.
Even if there is a car which is taking those people to the hospital, he can say, I must make sure I live with them together until I see what will happen to this person.
Hata kama kuna gari ambayo imewachukua wale wote wagonjwa na imewapeleka hospitalini, lakini atasema nitahakikisha na kuwa karibu na huyu mtu kujua ni kitu gani kinaendelea kwa mtu huyu.
What is compelling that person to move with that person who is bleeding because of an accident?
Ni kitu gani ambacho kimemfanya yule mtu kuweza kwenda pamoja na yule mtu ambaye anatoka damu kwa sababu ya ajali?
He remembers the kindness.
Amekumbuka wema.
Hallelujah. He remembers the good.
Haleluya. Amekumbuka mema.
Hallelujah.
Haleluya.
The goodness.
Mema aliyofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
The goodness.
Wema.
That the goodness is compelling him to do something.
Ule wema umemfanya yule mtu kufanya kitu fulani.
That is what happened to Dorcas.
Hicho ndicho kilichotokea kwa Dorcas.
Dorcas was raised just because of the goodness he showed it to the widows.
Dorcas alifufuliwa kutoka katika kifo kwa sababu ya wema aliyouonyesha kwa wale wajane na watakatifu.
So you can see which one raised Dorcas.
Unaweza ukaona ni kitu gani ambacho kimemfufua Dorcas.
The goodness of Dorcas is what made her to be raised.
Wema wa Dorcas ndio uliomfanya aweze kufufuliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. So those widows were showing the robes.
Kwa hiyo wale wajane wote walionyesha kanzu zao.
Can you see?
Unaweza ukaona Petro, hata mimi, hata mimi.
Peter, even me, even me. You hear someone there, even me.
Utamsikia hapa tena, hata mimi.
You hear another one, even me.
Utamsikia hapa tena, hata mimi.
Even Peter cried.
Hata Petro akalia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus, can you hear this widow how they are crying?
Yesu. Unaweza ukawasikia wajane hawa wanavyolia.
They are crying.
Wanalia.
I heard someone saying, even me.
Nimemsikia mtu pale akisema hata mimi.
He buy this robe for me.
Alinitengenezea hii joo kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even another one here, another one saying, even me.
Utasikia na mwingine hapa anasema hata mimi.
He bought this robe for me.
Alileta hii joo kwa ajili yangu.
He bought it.
Alinunua.
Hallelujah.
Hallelujah.
So there were so many people who were crying in that congregation
Kulikuwa kuna watu wengi wanaolia katika kusanyiko lile kwa sababu ya wema mzuri wa Dorcas.
because of the goodness of Dorcas. Don't imitate bad,
Usiige ubaya,
but imitate good.
iga wema.
How can you imitate bad?
Namna gani unaweza ukaiga ubaya?
How can you imitate bad things?
Namna gani unaweza ukaiga vitu vibaya?
It is very easy to imitate bad.
Ni rahisi kuiga vitu vibaya,
And that is what we call revenge.
na hiyo ndio ile tunayoiita kisasi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
By revenging, you are imitating bad.
Kwa kulipa kisasi unaiga ubaya,
Because someone has done something wrong.
kwa sababu mtu fulani amefanya kitu fulani kibaya,
Then you imitate the bad what he has shown or has done to you.
alafu unaiga ubaya kwa kile ambacho amekifanya kibaya kwako.
That is revenge.
Hiyo ni kisasi.
The Bible says, don't imitate revenge.
Biblia inasema usiige kisasi.
Hallelujah.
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 Don't imitate bad.
Usiige ubaya.
Because you have shown and expressed love to someone or kindness to someone, and yet you are not receiving kindness, and you reap a lot of bad things from him or her.
Unaonyesha wema kwa mtu fulani, Lakini hauvuni wema, ila unaonyeshwa ubaya kutoka kwa huyo mtu.
Don't imitate the badness of that person.
Usiige ubaya wa yule mtu.
By doing that, you are revenging.
Kwa kufanya hivyo unalipa kisasi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
And you cannot go in heaven.
Na hauwezi kwenda mbinguni kama Yesu atakapokuja
If Jesus comes and he meets you in revenge,
na anakutana na wewe katika kisasi,
you are not going to heaven.
hauwezi kwenda mbinguni.
And this problem is very well, is expressed a lot in marriage.
Na hili tatizo limekuwa likionyesha mengi katika ndoa.
And this problem is expressed a lot is in men marriage.
Na hili tatizo limeonyesha mengi sana katika ndoa nyingi sana.
There are so many marriages which is working in revenge.
Kuna ndoa nyingi ambazo zinatembea katika kisasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And many churches and church members are working in revenge.
Na washirika wengi sana wanatembea katika kisasi.
3 John chapter 1 verse 11.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza
Chapter 1 verse 11.
na mstari wa 11. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11.
Dear friend, do not imitate what is evil, but what is good.
Mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema.
Anyone who does what is good is from God.
Yeye atendaye mema ni wa Mungu,
Anyone who does what is evil has not seen God.
bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu.
Don't imitate bad.
Usiige ubaya,
Don't imitate evil.
usiige uovu.
It is very difficult to continue to sow good to someone you have been sowing good and then he has been showing you evil.
Ni ngumu sana kuendelea kupanda wema kwa mtu ambaye umekuwa ukionyesha wema kwake, lakini unavuna ubaya kutoka kwake.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
You are showing goodness and then every time you are hearing him or her backbiting you.
Unamuonyesha wema, lakini muda wote umekuwa ukisikia kutoka kwake, unasikia akikusengenya.